Kuelekea uchaguzi mkuu kwa nchini Marekani, kuna matukio ambayo yamekuwa yakichukua nafasi na kwa kivutio kwa watu ambao watayari kuwafuatilia masuala ya kisiasa, hasa kumhusisha Kamala Harris, mgombea urais kwa chama cha Democratic, lakini pia Donald Trump, mgombea wa urais kwa chama cha Republican. Sasa hivi karibuni tumeona Donald Trump akiutumia wimbo wa Many Men tangu kunusurika kifo kwenye tukio la shambulizi la risasi katika moja mkutano wake, lakini pia tumemwona Kamala Harris kutumia wimbo wa Power wa Beyonce kama sehemu ya wimbo wa kampeni zake kuelekea uchaguzi ambao unafanyika mwishoni mwa mwaka huu na kuonyesha kuwa ameweza kuwatazamia vijana hasa katika masuala ya kiburudani. Tuliona pia moja mkutano mkubwa Kamala Harris kualika Quavo pamoja na Megan Thee Stallion, hiyo ilikuwa ni ATL huko nchini Marekani, na kisha kuwapa nafasi watu wa kuweza kutumbuiza na kuweza kumendorse, lakini pia Kamala Harris kwenye moja ya speech kutumia lines za Migos kupitia single ya Walk It Talk It kuweza kumua Donald Trump. Sasa kwa upande wa Donald Trump ambaye tangu kunusurika kifo kwenye shambulizi la risasi, Many Men ndio single ambayo amekuwa akitumia hasa pale ambapo anatokea kwenye mikutano ya hadhara na kuupaisha wimbo huo kwa kuwa na mileage kubwa sana ukizingatia ni miaka zaidi ya 20 tangu kutoka kwake, lakini kwa sasa umeweza kurudi kwenye chart na kuendelea kufanya makubwa sana, na yote yote tu ni hiki ambacho kimemkuta Donald Trump. Sasa kuonesha kuwa kwa sasa watu hao pia wapo kiburudani, kuna hiki ambacho Donald Trump siku jana amekifanya hasa kwa pia kwenye live stream session ya Adin Ross. Huyu ni streamer kama ilivyo kwa Kai Cenat, IShowSpeed, na wameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na content mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Nenda live wao wenyewe, kila mmoja kwenye akaunti yake ya YouTube. So hivyo tu kukutana ama kupiga story na mastaa wakubwa, and Adin Ross huko ndiko ambako anahusu, na hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kumuona aliyekuwa rais na kwa sasa mgombea wa urais kuenda live, yani YouTube live, huko akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisiasa yeye kama yeye, lakini pia masuala ya kiburudani kuhusisha Young Thug, Kanye West na matukio mengine tu ambayo yameweza kuwafurahisha watu wengi sana. So nitakuachia picha au kama picha hizo zionavyo hapa. Huyu ni Adin Ross, streamer mwenyewe ambaye alikuwa live na Donald Trump. So kwa nyuma kuna watu ambao wanamsupport Donald Trump wakiwa na mavazi ya kumsupport mtu huyo. So hivyo tu kuna bendera za Marekani, lakini pia ukimtazama ta Adin Ross naye pia alikuwa amevalia kofia ya MAGA, Make America Great Again, ambayo inaonyesha kabisa anamwendorse Donald Trump, lakini pia tazama tovaji. So Donald Trump kama sehemu ya burudani kama kawaida akaingia na single ya Many Men ya rapper 50 Cent, and baada ya kuingia kusalimiana na wafuasi wake na kisha kuketi, akaanza kuzungumzia mambo mbalimbali sasa ya kisiasa kuelekea uchaguzi na kadhalika, na kusogezea mambo muhimu kuhusiana na masuala ya kiburudani ambayo aliweza kuyazungumzia hapa. Donald Trump, moja swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikimkuta rapper Young Thug tangu kukamatwa kwa muda mrefu zaidi ya mwaka sasa, na yote yote akihusishwa na zile RICO case ambazo zimempelekea kukaa jela kwa muda mrefu sana, kesi yake ikisomwa na kusogezwa mbele, pia akinyuma bond. Sasa Adin Ross akamuuliza Donald Trump atakapokuwa rais ni kitu gani atamfanyia mtu kwa sababu hayuko treated fair, na kusema kwamba asijali pale ambapo mambo yatakuwa sawa, basi atahakikisha anakuwa treated fair. Na sio hivyo tu, akaulizwa mtazamo wake sasa upande wa rafiki yake wa karibu rapper Kanye West huwa anamwonaje hasa kwa sasa, akasema kuwa ni jamaa ambaye ni mzuri sana, yani ana moyo mzuri, lakini kwa sasa kuna mambo ambayo ameweza kuyafanya na kumpelekea kwa matatizoni, lakini ukiachana kwamba ni rapper mwenye ushawishi, bado ni complicated artist, yani mtu ambaye ana vimbwanga vingi sana. So hii ni interview ambayo imeweza kuwa kivutio kwa watu wengi sana. Sasa kuna ile moment ambayo Adin Ross baada ya kumaliza maswali, yani kupiga story na kadhalika, akampatia zawadi ya gari aina ya Cybertruck Donald Trump. And walipokuwa ndani ya gari, unaona piga story, akanampigia kazi mbalimbali, na moja ya single ambayo Adin Ross alimpigia Donald Trump ni single ya ESSENCE ambayo kwa miaka miwili iliyopita mitatu ilikuwa ni anthem kiulimwengu ya msanii kutokea Africa Tems pamoja na Wizkid. So video hii unaiona hapa ni ile moment ambayo kazi ilikuwa inasikika na Donald Trump kuonekana ni kuvutiwa kwa ile sound ama maadhi ya kimuziki ya Kiafrika. Hiki ni kipande cha video ambacho pia kimeweza kuzingatiwa pakubwa sana hasa kwa Wanigeria kuona mpaka Donald Trump kazi kuweza kumfikia licha kwa sasa tena haipo kwenye masikio ya watu, yani sio hit ambayo bado ina sustainment kama ambavyo ilivyokuwa imetoka hapo mwanzo. Kutokana na hiki ambacho Donald Trump ameweza kukifanya, Mashabiki, wananchi wa Marekani wanatamani pia Kamala Harris kujibu mapigo, si kwa ajili ya kufanya interview na Adin Ross, hapana. Yeye wamemtaka afanye interview na Kai Cenat, yani kama Kai Cenat ambavyo wanafanya interviews ambazo ni fun sana, so wanahitaji a serious conversation ambayo Kai Cenat ataifanya na Kamala Harris kuweza kuona pia upande wake kama mgombea wa urais kwa nchini Marekani kwa mwaka huu. So hiki ndicho kitu ambacho kinasubiriwa tu ni confirmation, na ukizingatiwa watu kama hawa Kai Cenat, Adin Ross wana ushawishi na stream zao zimekuwa ni kubwa sana, yani reaction kubwa, kwa sababu kipindi ambacho Donald Trump alikuwa live kupitia kwenye hii streaming service ya Adin Ross, zaidi ya watu laki nne walikuwa wakifuatilia live, so unaweza kuona engagement ambavyo ilivyo ni kubwa, na kama ujuavyo internet ni sehemu ambayo ni rahisi sana kuwafikia watu mbalimbali kwa muda mfupi, so inaaminika Kamala Harris sio muda ataconfirm kama atafanya interview na Kai Cenat. Nataka usikilize hiki ambacho Donald Trump aliweza kukifanya kwenye interview husika, lakini ufahamu tu kinachosubiri kwa hamu kwa sasa ni Kamala Harris kama atafanya interview na Kai Cenat. Hii hapa ni SnS Management Man.
He's a rapper named Young Thug.
Yeah, I heard that, actually.
And I was just, yeah, I just was wondering if there's a way that we can make sure he gets treated fair.
Yeah, yeah.
That's all.
So I've heard about him, and I heard he's being treated very unfairly by her.
Very unfair. Yeah.
And I would tell her she's got to treat these patriots that are being all terrible. They're going after him. And I hear Young Thug is being treated. I heard the name.
Yeah.
I heard it from other people where they say he's being treated very unfairly.
Very unfair.
So he's got to be treated fairly.
Please. Kanye.
So he's very complicated. Let's say complicated. Because he is. He's a really nice guy, but he can get himself into trouble, and he can get some other people. But, you know, he's got a good heart. He does. But he's complicated.
He's a rapper named Young Thug.
Yeah, I heard that, actually.
And I was just, yeah, I just was wondering if there's a way that we can make sure he gets treated fair.
Yeah, yeah.
That's all.
So I've heard about him, and I heard he's being treated very unfairly by her.
Very unfair. Yeah.
And I would tell her she's got to treat these patriots that are being all terrible. They're going after him. And I hear Young Thug is being treated. I heard the name.
Yeah.
I heard it from other people where they say he's being treated very unfairly.
Very unfair.
So he's got to be treated fairly.
Please. Kanye.
So he's very complicated. Let's say complicated. Because he is. He's a really nice guy, but he can get himself into trouble, and he can get some other people. But, you know, he's got a good heart. He does. But he's complicated.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.